Na barabara, ndugu msikilizaji wa Upendo Kiza TV. Tunaendelea kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika channel pendwa yako ya Upendo Kiza TV, na tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron. Na siku ya leo tuna ugeni kabisa kutoka Columbus, Ohio, na kama unavyokwenda kujua usi mwingine atakuwa kutambulisha kwa majina, anaitwa nani na anatokea wapi, ndugu msikilizaji. Na kama nilivyokutaarifu hapo awali kwamba tuna mgeni, nilikwenda kusema kwamba anatokea Columbus, lakini sijui kama ndivyo ilivyo, ila peke yake atakwenda kutuambia yeye ni nani na anatokea wapi. Karibu sana mtumishi, karibu.
Asante sana, shukuru. Kwa majina naitwa Sokolo Mleci Rafaele, ndo majina langu. Mimi ni the state makamu wa state ya Ohio. Mimi naishi katika siri ya Columbus.
Asante sana. Na ndugu msikilizaji, kama ulivyokwenda kumsikiliza, huyu ni kiongozi anaitwa Sokolo kutoka Columbus, ni the state wa Ohio. Na unapokwenda kusikiliza Ohio, ina maana Ohio ni state ambayo inajumulisha siri tano, ina maana Columbus, Cleveland, Cincinnati, Dayton na Akron, na ndipo hapa tulipo. Na hivyo basi tumekuja moja kwa moja channel hii ya Upendo Kiza TV, tumekuja ili tuweze kumuuliza maswali, ni kipi ambacho kilichomfanya ili aweze kutembelea katika state, katika siri hii ya Akron. Karibu kiongozi wangu, karibu.
Asante sana, nimetembelea siri ya Akron leo tarehe 4 mwezi wa 7, na ni siku ya 4 tulikuwa na kikao cha umoja wa Babondo kuhusu kamati pamoja na wanajamii wote wa Bondo hapa kwenye siri yetu ya Akron. Ndo kilichonitoa Columbus kuja kwenye kikao.
Asante sana. Na ndugu msikilizaji, kama ulivyokwenda kumsikiliza kiongozi ambapo ni anahusika na kuangaliza M Mbondo ambapo ni president makamu, na hivyo basi anaitwa Asokolo. Kama ulivyokwenda kumsikiliza, anasema ya kwamba alikuja hapa, kuna jambo ambalo lililomfanya aweze kuja na umekwenda kusikiliza mwenyewe. Hivyo basi kweli mtumishi wa Mungu, naposema mtumishi wa Mungu maana hii channel ni ya Kikristo, na vile vile wewe pia ni mmojawapo ambao unaenda kanisani, si ndivyo mtumishi? Asante sana. Na ndugu msikilizaji, tulitaka tu tuweze kufahamu, aweze kutuambia kama ulivyokwenda kumsikiliza, alisema kwamba kuna kitu ambacho kilichomfanya aweze kuja hapa. Kweli tuliona shamra shamra za watu na watu walikuwa ni wengi na ni mengi ambayo mlikwenda kuyaongea, ila hatungetamani uweze kuongea mengi kwa sababu muda wetu natutupa mkondo. Tungetaka tu tuambie pointi mojawapo ili pia wasikilizaji wetu wapate kujua kile ambacho mlichokiongelea. Karibu kiongozi wangu ambapo ni the state wa hapa Ohio. Karibu.
Asante sana, nimeshukuru kupata nafasi. Ni kweli tumekuja kutembelea hapa kwenye siri ya Akron. Mada kuu ilikuwa kwanza ni matembezi ya state, kuja kutembelea na kuuliza wanajamii wanaendeleaje pamoja na viongozi wao, ndio ilikuwa mada ya kwanza. Mada ya pili ilikuwa pia kuhamasisha vijana kuhusu mazingira sisi tunavyoishi hapa nchini Marekani. Hairuhusiwi kijana kutembeza gari na hana drive license, hapa hairuhusiwi. Pia kuhusu kesi mbalimbali za ndoa, sisi Wabembe tunapopata kesi tunayo kupigia polisi kuliko ni kwanza kupeleka kwenye mila na desturi yetu ya Wabembe ili kupata ushauri. Hizo ndo zilikuwa mada kwa siku ya leo, kwa sababu ya kuenda kuhamasishana ili tupate kuepukana na mambo hayo na tuma sisi tunafungwa au kurudishwa huko nyumbani kwetu Afrika tumetokea nchini Kongo. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu kwa sababu wakaji wa Akron wamejitokeza wengi sana, tena sana tumeenda kuongea na wameshukuru sana kwa sababu ujumbe umewafikia vizuri na wamesema kweli wataenda kutekeleza na kufanya mambo kama hayo.
Asante sana. Na ndugu msikilizaji, kama ulivyokwenda kumsikiliza, huyu ni kiongozi wa M Mbondo ambapo ni the state, na ametokea Columbus, Ohio, na amekuja hapa kama ulivyokwenda kumsikiliza kwa ajili ya kuhamasisha jamii yetu ya M Mbondo kwa namna mbalimbali kulingana upande wa vijana, lakini pia M Mbondo kwa ujumla, hasa jamii ya Wabembe ambapo wanaishi hapa Marekani.
Na kulingana na vijana, kweli kabisa vijana ni watu ambao wanakwenda kabisa kuleta maafa mbalimbali. Naposema maafa, ina maana katika utembezaji wa gari ambazo wanakuwa wakitembea wanafanya vibaya kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ni wengi wanafanya ajali, na hizi ni nchi ambazo si za kwetu, ni nchi geni. Na hivyo basi kuna baadhi ya vijana ambao ulijaribu hata kuongea nao na ukawe, ni kipi ambacho walikwenda kukuambia kulingana na ujio huo?
Asante ndugu mtangazaji, tena Mkristo. Niseme vijana nimeshukuru kwa sababu wamelipokea kwa makini na wamekwenda kuuliza maswali mbalimbali. Cha kwanza wameshukuru kupata taarifa, na kingine kabisa wamesema tunaweza kushukuru sana vikao kama hivi viendelee kwetu sisi vijana, kwa sababu kweli tunajivika tabia isiyokuwa salama hapa nchini Marekani. Na ni vizuri kwa sababu vijana ndio taifa la kesho, na ndio maana tunafanya mzunguko siri kwa siri ili kwenda tunahamasisha na kuambia, kwa sababu vimesemekana kwenye utawala wetu wa Ohio, kwenye meya wa jiji ndo alituita kwenye kikao na kuna kutuambia ili kutuepusha mapema, kwa sababu majali mbalimbali na kama shida hizo zenye mimi nimeenda kuzungumza. Hata inaweza kuwa vizuri ni kutoa wito katika nchini Marekani, siti zote kwenye kunapatikana Wabembe, ni kusema wa the state wa the city waweke watu chini, kwa sababu maafa ni mengi, vifo ni vingi, vinatokana sisi wenyewe kutafutia vifo. Unaweza kukuta kijana anaendesha gari na huku anatumia kileo, hiyo si vizuri. Kutumia kileo sio kosa, kitumia kileo nyumbani kwako, umeshatoka kazini unapumzika, tumia kileo na furaha, lakini kutumia kileo ndo pombe na unatembeza gari, hiyo hairuhusiwi. Kwa sababu kwa sasa hivi Amerika inageuka siku kwa siku, na ndio maana tunafanya mchakato huu wa kuhamasisha vijana ili wapate kuepukana na janga hizo, kwa sababu siende kuwakumba.
Asante sana kiongozi. Na ndugu msikilizaji, kama unavyokwenda kutizama, hii ni Upendo Kiza TV. Tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia Siri Akron. Na siku ya leo tumekwenda kabisa kupokea ugeni mkubwa sana, maana huyu hapa ni the state, ambapo ni makamu, ambapo ni president wa state ya Ohio. Ina maana Ohio kama nilivyokwenda kukuambiza hapo awali inajumulisha siri tano: Akron, Columbus, Cleveland, Cincinnati, lakini pia Dayton. Na hivyo hivyo alitaka kuweza kuambia jamii yetu hii ya Kikongomani au jamii yetu ya Emo ya Mbembe Mbondo waweze Akron waweze kuwa na mshikamano kwa kuweza kuachana na mambo mabaya.
Ya Mbembe Mbondo. Hapo.
Ina maana mambo mabaya katika uendeshaji hasa wa gari, na sio tu gari, hata pikipiki na kadhalika. Lakini vile vile kesi mbalimbali zinakuwa polisi, na inapelekea mojawapo hata ya wao pia kuweza kuitwa ili kwamba wachukue hatua namna gani ya kuweza kusuluhisha. Kumbuka ya kwamba wao sio polisi, ila wanataka tu kuja kutuonya ili tuweze kuachana na mambo hayo. Na ndugu msikilizaji, lakini kumbuka ya kwamba tunaendelea kumuuliza maswali ili tupate kujua yale ambayo wewe na mimi tupate kuyajua kupitia Emo ya Mbondo. Na mtumishi wa Mungu ambapo ni kiongozi makamu wa state, ina maana wewe ni the state, si ndio hivyo?
Ndio sana.
Na tunataka pia maendeleo, kwa sababu tunakuja kuona kweli mmekuja kutuletea maendeleo. Kwanza tunakwenda kuwashukuru sana kwa sababu hamtaki watu wapate kufungwa, na tunaona kweli katika vituo vya polisi kesi zinakuwa nyingi sana, na si vyema Kongomani au mtu yeyote tu kufungwa. Hakuna mtu anayetaka kufungwa, na ni kweli kabisa hilo hapo lipo, nasi pia tunakwenda kushuhudia, sio kwamba alipo. Na hivyo basi unakwenda kutoa wito upi kwa jamii ya Emo ya Mbondo kulingana na haya ambayo tumekwenda kuyaongelea hapa? Una wito upi ambao unakwenda kuambia jamii? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Wito wangu napenda kusema, wanasema ni bora kinga kuliko tiba, kwa sababu kinga inafaa katika maisha ya mwanadamu. Ni kusema wito wangu ni kusema tushike sheria na tuachane na mambo yote kama hayo jinsi tumeenda kuambiwa na meya wa jiji. Tujifunze sana, kwa tumetoka sisi tulikuwa maisha hatarini sana, maisha ya yani isiyowezekana.
Tumemshukuru Mungu ametufikisha hapa, lazima tumshukuru Mungu na tuendelee kuishi katika mazingira mazuri. Tuheshimie sheria ya nchi ya Marekani na tuheshimie kila kitu kenye kuishi hapa Marekani, kwa sababu ili sisi tupate kuishi vizuri. Wito wangu unasema kabisa tuheshimie sheria. Kama una vitambulisho, acha kuendesha gari. Mama, wewe na mume wako au mume na mke mkipigana, ikaeni chini, oneni viongozi ili watoe ushauri, kwa sababu ili tupate kupata ule ushauri, kwa sababu ili tujenge nyumba vizuri. Ni vizuri sana wewe baba na mama wamekomalisha, na wewe itabidi ukomalishe watoto wako. Ni vibaya panda shuka kukote, panda shuka kukote, ni mnaenda kufaidisha nini? Kufaidisha gouvernement, atuseme serikali ya Marekani ndio mnaenda kuwapatia pesa, wanapoteza ni nyingi. Kwa hiyo kusema tushikamane, hakuna nyumba yenye inajengwa afu kukose shida au mikokotano, lazima huwa anakuwa. Ndio wito wangu nasema tu tunasameana na tuheshimu sheria za Marekani ili tuishi na amani. Ndio wito wangu.
Asante sana kiongozi, ambapo ni makamu wa MOM Mbembe Mbondo, ambapo ni ndani ya state, ina maana wewe ni the state makamu wa Ohio. Na ndugu msikilizaji, kumbuka ya kwamba tunakwenda kuongelea haya hapa kwa sababu ya kukuelimisha wewe ambaye yamkini ulikuwa haujui, na utakwenda kujifunza mengi kupitia haya ambayo tunakwenda kuyaongelea hapa. Na kuna watu wanasema labda mnalipwa na ndio maana mnakwenda kuwa na juhudi sana kwa ajili ya kazi hii. Unaweza ukawaambia namna gani watazamaji wetu kulingana na kazi ambayo mnakwenda kuifanya?
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji. Kazi hii ni kazi ya kwa hiari, hatulipwe, ni kazi ya kusaidia jamii yetu ya Wabembe, umma, kwa sababu ni tumejitolea. Kama ni hivi nimetoka Columbus kuja hapa, ni mafuta yangu mwenyewe nimejitolea ili kwa kusapoti na sisi Wabembe, ili kuwa na tuseme na mtazamo mzuri katika nchi ya Marekani. Ni kazi ya kwa, hatulipwi pesa hata dola 100 hakuna, ila tuko hapa kwa sababu ya kusaidia jamii yetu ya Wabondo huku nchini Marekani.
Asante sana. Na ndugu msikilizaji, wewe ambaye ulikuwa na swali hilo kusema labda wanalipwa, umekwenda kusikilia mwenyewe kwamba hawalipwi, ni kazi ya kujitolea. Na unajua pia kuna faida yake hapo mbeleni. Unajua Mungu kwanza atakuwa tayari kuwalinda na kuwalipa hivyo hivyo. Lakini pia ikumbukwe ya kwamba ndugu msikilizaji, tunajua kwamba tumekwenda kuwachagua ni sisi na tunataka maendeleo. Hivyo basi labda kuna swali ambalo ulikuwa nayo kwa ajili ya maendeleo, kusema ya kwamba baada ya kwenda kuwachagua hawa viongozi ambapo ni wa state wa Ohio, na tunayo matarajio gani ndugu kiongozi, baada ya miaka 5 katika state yetu ya Ohio? Tuna matarajio gani kulingana na MM Mbondo, hasa nyinyi the state?
Asante sana. Kusema matarajio ya kwanza ni upendo. Upendo, sisi Wabembe tuwe kwanza na upendo, tuwe na umoja, kwa sababu watu wakiishi sehemu ya ugenini lazima wapendane, wawe na umoja, ndio cha kwanza. Na ya pili kabisa ni kusaidiana katika shida na raha. Tupo nchini Marekani, shida ni nyingi kuhusu kuzika watu, watu wanachomwa au watu wanasikia wanafanywa vingine, lakini sisi tunaenda kuweka ule upendo kwa sababu wa watu, kuweka michango na ili kumhifadhi ndugu yetu sehemu nzuri. Lingine, upendo hupo kuhusu mambo ya masherehe, ndoa, bibi shawa, tunashirikiana kwa pamoja kwa sababu kuona huku sisi tupo na upendo na tuko na umoja, kwa sababu hiyo ndio maendeleo sisi tunayo. Na maendeleo mengine kuhamasisha vijana waendelee na shule, hasa hii ndio muhimu katika vitu vyote, kuhamasisha wajilikite kwenye shule wasome, kwa sababu ili katika maisha ya kesho tupate kuishi vizuri hapa nchini Marekani. Wamoja wanaenda katika kazi ya kipolisi, wengine ni waaskari. Ile ni kuonesha kama kweli kwa sababu ya kuwa na upendo na kukubali ushauri, na ndio maana vijana wetu wanaingia katika njia hizo, na ndio maana tunasema, na ndio maana umoja wa MMM Mbondo state yetu ya Ohio ndio kazi tunayotumika. Na kukiwa shida umoja wetu ameenda kufungwa, tunafuatilia hiyo kesi hadi paka mahakama na hadi tunapata suluhisho, kwa sababu hatuwezi kubali mtu wetu mmoja tumpoteze. Sisi tupo, huo ndio upendo na umoja sisi tuko nao. Ndio hivyo mtangazaji.
Asante sana kiongozi, naamini ya kwamba wasikilizaji wetu endelea kutufuatilia na ni mengi ambayo waliokuwa nayo.
Na walitaka nipate kuyasema yote siku ya leo kwa sababu walitamani wafike hapa, lakini kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba tunatakiwa kuwa na umoja na katika hali ya kuoana, kwa sababu kuna watu walisema kwamba bana usikose kuongea hili katika hali ya kuoana. Kwa nini kunakuwa na pesa nyingi hasa kwa wale ambao wanakuwa wanaoana? Kwa mfano labda binti yangu anaweza akaolewa na kijana mojawapo. Kwa nini kunakuwa na tozo nyingi sana ya pesa kama mahali? Na nyinyi kama kamati ya Mbondo hasa wa Desteti, kwa nini hamulikali chini ili kwamba muweze kuliongelea hili ili mahali yapate kuwa kidogo karibu? Labda kuna lile ambalo unaweza ukawaambia kwa wale ambao walitaka kuuliza swali hili, kwa sababu kuna watu waliniambia usikose kusema hili na kwa nimekwenda kuwakilisha kwenye mkubwa wetu ambapo ni makamu wa Desteti wa hapa Ohio. Karibu kiongozi.
Asante, nimeshukuru kwa swali hilo. Swali hilo ni kusema tulikaa chini viongozi kama vile Amerika mzima, tukasema kujua kuhusu masuala ya bei. Kweli bei ni nyingi sana, watoto wanawake wanaolewa dala 20,000, 30,000, 40,000 ni pesa nyingi sana. Tulikaa chini kama vile viongozi kwenye vikao karibuni 4 tukazungumza, lakini kabisa walio wengi sana, walio wengi tumekuja kuona, unakuta mzazi anasema yeye anatoa bei kwa sababu ni mtoto wake mwenye yeye amezaa. Na sisi Wabembe tuna zile lugha za O, A, E. Mbembe ni wa kwanza kumpa mtu madaraka, tena ni wa kwanza tena kudharau madaraka ya mtu. Lakini ingilikuwa sisi Wabembe tunakubali ushauri wetu tunapewa na viongozi wa mastate pamoja na madesiri, kweli pesa zingilishuka, kwa sababu hivi vijana wetu wanahangaika sana. Anajiuliza nitaoa aje na pesa zimepanda, lakini unasikia mzee kama vile mwenye anaweza kutusaidia sisi kiushauri, kimawazo, kuweka sisi viongozi chini na kutupatia ushauri. Lakini anasema mimi mtoto wangu nimezaa, lazima atolewa 40,000 dollars, 30,000 dollars. Ni mambo yenye inatushangaza sana. Hivi hatujui tufanye, lakini hatushindwi kwa sababu tunaendelea kuwashauria wazee na kuambia na kuonesha tuko wapi. Kwa sababu mtoto anapoolewa hizo pesa nyingi, unakuja kuona kesho tena anarudi. Anapoolewa pesa nyingi, kazi yake kule ni kuikalia mambo ya WhatsApp, kucha ndefu. Unakuja kusikia baada ya wiki mbili amerudi nyumbani kwao. Sawa, kuna wengine wanaolewa hivyo, kule anapata kazi, pesa tena anapeleka nyumbani kwao. Akumbuke kama mume wake ametoa pesa nyingi kwa kumuoa. Hayo sisi viongozi tunaenda tunatetelea na tunasema usiku na mchana ili wazee wapunguze bei, kwa sababu vijana waende kuoa. Na mtu akishaolewa tayari ule vile ameenda kuanza maisha yake. Lakini unakuta wazee wanaenda kupeleka watoto hivyo, wanaolewa tena, anaweka tena macho kwa mshahara wenye mtoto anapata kule nyumbani kwake. Hayo ni mambo ya kutushangaza huku nchini Marekani. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tunaendelea kuhamasisha wazee, kuwapa ushauri na kuomba Mwenyezi Mungu apate kusaidia, kwa sababu bei iende kupunguka. Bei ipunguke sasa ili vijana waende kuoa. Hiyo ndo naweza kuambia ndugu mtangazaji.
Asante sana kiongozi, matumaini yangu ya kwamba umekwenda kujibu swali zote na hakika umekwenda kufanya kazi kubwa. Kwanza chaneli ya Upendo Kiza TV imekwenda kushukuru uongozi kwa jumla, lakini pia tunaomba salamu zetu uzipeleke huko ambako umetoka Columbus na pia kwa wengine. Na vile vile tunajua ya kwamba kweli kazi ambayo unakwenda kuifanya ni kazi nzuri, kwa sababu unataka amani. Palipokuwa na maendeleo hapakusagi fujo, lakini pia umetaka ili amani iweze kuwepo. Na amani ni kwangu, amani ni kwako, amani ni kwetu sote. Basi ndugu msikilizaji, acha niseme asante wewe ambaye ulikwenda kutoa muda wako kwa ajili ya kutufuatilia. Kumbuka ya kwamba nilikuwa mimi mtangazaji wako Upendo Kiza, na hii ni channel ya Upendo Kiza TV. Tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia Siri Akron. Na siku leo tulikuwa na mgeni ambapo tukutana kwa jina, anaitwa kwa jina la
Asukulu Mleci Rafael.
Asante sana mtumishi. Na hivyo basi tunakwenda kufunga funga, labda kuna jambo la mwisho ili uweze kuambia wasikilizaji wetu, la mwisho mwisho tu.
Mimi jambo la mwisho kwanza ni kushukuru ndugu mtangazaji kwa kunioji katika kikao hiki kilikuwa nacho hapa kwa Akron, na nitaomba sana muendelee kwa sababu mambo kama hivi ya radio inaenda mbali.
Kupitia redio hii watu wanasikia na watu wanajifunza mengi na kuna watu wanageuka. Nasema muendelee na kazi hii, ni kazi nzuri kabisa, na naweza kushukuru hata shule ifungue kwa sisi vijana, kwa sababu hii ni ya maana sana. Hata hii inapeleka watu kuwa mbali sana. Niseme asante, niwashukuru, isiwe mara ya kwanza au isiwe mara ya mwisho, muendelee na kazi hii ya kuwa mnatuhoji sisi viongozi, kwa sababu ili watu wanapata taarifa zilizo zinafikia hata kwenye YouTube, hata kwenye sehemu mbalimbali kwenye mtandao. Asante sana.
Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana.
Amina.
Okay.
Na ndugu msikilizaji, sikuishia hapa, nilijaribu pia kwenda kwa viongozi wengine ambao tunao hapa. Tuna wengine viongozi na huyu ndio ambaye mwenye siri yake hapa Akron. Utakwenda kumuona tu baadaye. Nimejaribu kumfuata ili aweze kuongea nasi siku ya leo, na si mwingine utakwenda kumsikiliza peke yake aweze kutuambia ni nani, eh? Lakini pia kabla sijakwenda kumhoji, nitaka tu umuone mwenyewe. Karibu kiongozi. Karibu kiongozi.
Asante sana.
Haya. Ndugu msikilizaji, samahani sana, unajua ndivyo ilivyo, kamera yangu ndivyo ilivyo, lakini pia nimejaribu kuonana na kiongozi hapa, nataka tu niweze kumhoji mawili matatu kulingana na ujio wa wageni ambao walitoka hapo Columbus, Ohio kwa ajili ya kuhamasisha jamii ili kwamba kazi ipate kuendelea. Na kiongozi wetu wa Mbondo hapa Akron Ohio, watu wataka wakufahamu wewe ni nani na unaishi wapi. Labda ni sikwende kuwaongelea, labda kuna kile ambacho unaweza ukaongea, labda uko hapa. Asante, karibu kiongozi.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Wisongecha Malanga, ni mwenyekiti kutoka Akron, mwenyekiti wa Emo ya Mbembe Mbondo. Ni baba watoto. Nashukuru kupata mahojiano na televisheni yetu hii kutoka hapa kwetu Akron. Asante, karibu kwa mahojiano.
Asante sana kiongozi, na kama ulivyokwenda kutusikiliza ndugu msikilizaji, hii ni Upendo Kiza TV na tumetembelea kabisa ujio huu wa mgeni kutoka Columbus ambapo ni the state anaitwa Sokolo. Alikuja kwa ajili ya kuongea na jamii na tulitaka tufahamu labda kuna kipi ambacho alikwenda kuongea ili jamii yetu hii ipate kufahamu. Karibu kiongozi.
Asante. Lengo letu na mazumuni ya leo, tulikuwa na kikao cha Emo ya Mbembe Mbondo kutoka kwenye uongozi wetu wa Ohio. Tunashukuru kweli kwa ujio wao hapa kwetu Akron, na mengi ambayo tumeyatengeneza kuhusu jamii yetu na mengi tumeshauriana kuhusu jamii yetu, na watu wangu wa Akron au ndugu zetu waliopo Akron, umoja wa Wabembe hapa Akron, najua kila mtu amebaki na furaha kwa yale mambo ambayo yalikuwa bado hayakuwa vizuri. Najua kila kitu kimebaki sawa, na nitaomba tu tuendelee na umoja wetu kwenye mji wetu wa Akron. Hayo ndio machache ambayo nilikuwa nayo.
Asante sana kiongozi. Ulisema unaitwa?
Mimi naitwa Wisongecha.
Wisongecha. Asante sana. Nataka tu uweze kuongea ili wao wasikilizaji wetu wapate kusikiliza namna gani anavyokwenda kutamka jina lako. Anaitwa Wisongecha. Na hivyo basi baada ya kiongozi kufika, watu wako walikuwa na furaha?
Watu wangu walikuwa na furaha, ndio. Walikuwa na furaha.
Asante sana. Na tunasikiliza kwamba kweli kulikuwa na dugudugu nyingi sana. Kulikuwa na dugudugu nyingi sana, lakini kweli Mungu amekwenda kusaidia, dugudugu imekwenda kumalizika kabisa, si ndio hivyo? Na hivyo basi ulikuwa na matarajio yapi baada ya kikao kufanyika?
Matarajio yangu kweli ni kushukuru kwanza Mungu kwa ajili ya kikao kuanza salama na kumalizika salama. Kweli mambo yalikuwa sio mazuri ambayo yalikuwa yanapita kwenye kijiji chetu cha Akron, lakini nashukuru baada ya uongozi kuja, wameacha wametengeneza kila jambo vizuri, na matumaini yangu mji uko salama na tunaendelea kufanya kazi, na naweza kuomba tu kwa wakaaji wa Akron, kazi tutaifanya na tuko hapa kutumikia jamii yetu Ya Mbembe Mbondo Akron.
Asante sana kiongozi. Naamini kwamba ndugu msikilizaji, tambua ni mambo pia ya siri, kwa sababu sio kila kitu ambacho walichokiongea upate kukisikiliza. Ndugu msikilizaji, mambo mengine ni ya siri. Lakini pia ulitaka kufahamu kweli huyu ndio kiongozi wetu wa Mbondo hapa Akron Ohio. Kumbuka ya kwamba kuna yale ambayo alikuwa anaandalia jamii. Baada ya miaka miwili unaona Mbondo hapa Akron kutakuwa na nini baada ya miaka miwili au miaka mitatu?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi kutumikia jamii ya Mbembe Mbondo, najua ili ni kusudi la Mungu na kila kitu naamini kitaenda kwa kusudi la Mungu, kwa sababu mimi binadamu naweza nikapanga, lakini Mungu akapangua. Lakini matumaini yangu tuna uhaba wa basi, tuna uhaba wa basi. Hilo kabisa ndio jambo la kwanza kabisa ambalo nalitegemea, japokuwa ni mengi ya kuendeleza jamii yetu, lakini nitahakikisha katika uongozi wangu au katika hii huduma ambayo tumesimamia katika mji wetu wa Akron, kitu hicho kitakuwa cha kwanza, kwa sababu hicho najua wana Akron wahitaji basi na kuwapeleka. Hilo litakuwa jambo la kwanza, na jambo la pili kuhakikisha kudumisha umoja wa Mbembe Mbondo Akron na kutambulika kimataifa zaidi.
Asante sana kiongozi, kweli tunaona matarajio ni mazuri na maono ni mazuri sana. Mungu akubariki sana. Na ndugu msikilizaji, naamini kwamba hapo ulipo ulikuwa unasema hakika kweli mambo yatakuwa mazuri sana. Tambua kwamba ni chaneli ya Upendo Kiza TV, tunapatikana nchini Marekani, kuna jimbo lao, lakini pia siri ya Akron. Na siku ya leo tulikuwa na ugeni kutoka Columbus ambapo ni the state, makamu anaitwa Asokolo, na yeye anaangalia state ya Ohio, na tunaposema Ohio inakwenda kujumlisha city tano, ina maana Columbus, Cleveland, Cincinnati, Dayton, Akron, ndivyo ilivyo. Basi acha niseme asante sana wewe ambaye ulitega muda wako kwa ajili ya kutufuatilia, na tulikuwa na
Ulikuwa na mwenyekiti kutoka kwenye kijiji cha Akron. Usongeche.
Asante sana.
Karibu sana, karibu kwa mahojiano na karibu tena, na nitaomba tu ndugu wapendwa, endeleeni kusupport channel hii.
Asante sana.
Kwa sababu tuko hapa kusapoti na kutangaza jamii jue kitu gani ambacho kinaendelea. Na nyinyi wapendwa wanaotusikiliza kwenye vyombo hivi au kwenye TV hii, endeleeni kusapoti huduma hii, maana huduma hii kile tunachokiongea hapa ni kwa ajili ya jamii, na akitafikia jamii bila nyinyi ndugu zetu kusapoti TV. Asante.
Asante sana kiongozi. Lakini pia sikuishia hapa ndugu msikilizaji, nilienda pia kwa makamu wake na unakwenda kumuona kwa kweli atakwenda kujitambulisha kwa majina. Makamu, vipi? Mbona hivyo makamu? Naona una furaha furaha nyingi sana.
Lazima tuwe na furaha. Tunashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na moja mbili tatu ya kikao. Tunashukuru Mungu kwa sababu kimepita vizuri salama salimina.
Asante sana. Jitambulishe kwanza kwa majina ukufahamu wewe ni nani?
Asante sana. Mimi naitwa Salem Kiombo, ndio majina yangu, mwenyekiti makamu wa Akron City yetu Ohio State.
Asante sana. Tulisikia kwamba hapa kuna ujio kutoka Columbus wa The State alifika hapa. Baada ya kumuona The State, ni yapi ambayo ulikwenda kujifunza?
Ni kweli The State alikuwepo hapa na uongozi wote kamili na mwenyekiti wake makamu wa state alikuwepo hapa, na kulikuwa changamoto moja mbili tatu ambazo sitofahamu, lakini tunashukuru sana kwa ujio wao kwa sababu tumejifunza mengi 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 kupitia ushauri na kuweka safi kabisa kwenye seti yetu ya Ohio kwa jumla na siri yetu ya Akron.
Asante sana, asante sana. Basi kwa hiyo unakwenda kutoa wito upi kwa jamii baada ya viongozi kufika hapa, wewe kama kiongozi makamu wa Mbondo hapa Akron?
Ni kweli inabidi wote kwenye siri yetu ya Akron tuwe pamoja. Tuwe pamoja kwa umoja kabisa, ndio vizuri sana.
Asante sana. Ndugu msikilizaji, sikuishia hapa, lakini ninakwenda kwa kiongozi, ila nakwenda kwake kama vile yeye ni kama vile sio kwamba uchukulie jina la president, na kwenda kwake kama vile ni mwanajamii wa Akron. Na mtumishi wa Mungu kiongozi karibu sana.
Ndiyo.
Kwanza tunakushukuru sana kiongozi. Naamini kwamba Acha nisitumie jina la kiongozi.
Asante sana.
Ndio,
nitumie jina ya mwanajamii wa Akron, kwa sababu wewe unaishi hapa Akron.
Ndio hapo.
Nafikiri kwamba ulikwenda kuona ujio huu ambao ulifika hapa, na kabla kwanza hatujaendelea tutaka tu kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Ndio, kwa wale ambao wanifahamu mimi kwa jina naitwa Bikabe Malanga. Mimi ni mkaaji wa hapa Akron.
Asante sana. Hivyo basi najua kwamba ni mengi alikwenda kuongelewa, sina budi ya kwenda kuyaongea moja mbili tatu, lakini ulikwenda kujisikilia wewe kama mwanajamii wa hapa Akron, Ohio. Hivyo basi ulikwenda kujifunza jambo gani baada ya kusikiliza hotuba kutoka kwa kiongozi makamu kutoka Columbus ambapo alitembelea hapa kwetu Akron kwa ajili ya maendeleo? Karibu.
Kweli kikao hiki kilikuwa ni cha muhimu kwa maana jamii ya watoto wa Akron walikuwa wapo tayari kwa ajili ya kikao, na mambo ambayo yameongeleka hapa naamini kwamba yatasaidia jamii na kwamba jamii imeishika na vile vile suluhisho imechukuliwa, isipokuwa tu ambacho ninachokichukulia au labda ninachoomba kwa jamii ya wana sisi wa na jamii wa Akron ni kwamba tuwe tayari kuendelea kuwa pamoja, tupendane sisi kwa sisi, tupende Ebondo, kwa maana hiyo hapo ndo mali yetu, ndo kitu ambacho kinatuweka pamoja sisi kama vile wanajamii. Hayo hapo ni machache, na endapo labda utapenda niongeze naweza nikaongeza sana.
Asante sana. Kama utaongeza ongeza tu.
Hamna, labda unaweza ukauliza maswali zaidi.
Asante sana.
Labda ningesema.
Basi naamini kwamba kweli dugudugu zilikuwepo nyingi, lakini Mungu amekwenda kusaidia. Tumekwenda kuona kweli kiongozi amekwenda kuyaongelea, na hivyo basi labda jamii wana dugudugu ya kuingia ndani ya uongozi, na wewe kama raia au kama mwanajamii wa hapa Akron unaweza ukaongea namna gani? Kwa nini watu wanakimbia uongozi?
Tatizo la kuingia kwenye uongozi haswa nimeligundua ndani ya jamii yetu, sio tu hapa Akron, ni kama eneo yoyote ile pale. Ni kwamba ni kitu ambacho sijui kama labda niseme ni tatizo ambayo sisi tuko nayo, lakini ni vibaya zaidi sana unapoona ambako kuna jamii ya watu karibuni familia 200 alafu kuwe kumekosa kiongozi au labda kukose watu wa kuiongoza jamii. Ni jambo ambalo waga linanipea huzuni kubwa sana, kwa maana ambako jamii ipo ni lazima kuwepo na uongozi, kwa sababu hatuwezi tukawa watu hivi bila uongozi, ni lazima uongozi uwepo. Kwa hiyo tu ni kuhimiza jamii tuache ule uoga wa kuitumikia jamii. Ni jambo tu la kawaida, hata na mimi ni mwanajamii kwa, lakini mimi ni kiongozi, na ni jambo tu la kusaidia jamii tu kiufupi, na hakuna chochote kile ambacho kinaweza kikakutuma wewe uogope au labda kutokupenda kutumikia jamii yako.
Asante sana. Basi hata nikushukuru kwa wito ambao umekwenda kutoa. Mungu akubariki. Tambua kwamba ndugu msikilizaji, tulikuwa na kiongozi ambapo ni raia au ni mwanajamii wa Akron na anaitwa kwa jina la
Naitwa Bikabe, na vile vile mwandishi wetu wa habari. Nimeshukuru sana. Na ni kwamba tu nipeleke ujumbe kwa wanajamii wote. Hawa ni vijana wetu, na tu tunasaidiana kwa yoyote ambayo tunakuwa tunafanya, kifupi tu tunasapotiana. Na ninaamini kwamba tutakuwa pamoja. Ili hapa tena napenda kulisema tuwe tunasapotiana kwa ajili ya kuendelea kujulisha jamii, na tambue kitu kama hiki sio tu nakifanya kwa faida zako, lakini kwa faida ya jamii yote. Hii hapa inakaa miaka na miaka rudi, hata vitoto vyetu ambavyo vinakuja labda kwa siku watakuja kujua kumbe kulikuweko Bikabe hapa Akron, aliwahi kufanya kitu fulani, au labda aliwahi kuwa kwenye posti fulani, au labda hata wewe. Kwa hiyo tuendelee tu kusapotiana. Hicho hapo ndio huwa na appreciate sana kazi ambayo naifanya.
Asante sana mtumishi, asante sana kiongozi, Mungu akubariki. Basi acha niseme asante ndugu msikilizaji kwa kuweza kutufuatilia. Kumbuka hii ni Upendo Kiza TV, tunapatikana nchini Marekani, kuna jimbo lao lakini pia Sirakoni, na Mungu akubariki. Amina.
Amina. Kwaheri.
Kwaheri.